Basi mimi ni wapongeze kama ambavyo katibu tawala amesema kwamba hiki ni chombo muhimu sana ambacho kinashiriki katika zile R4 za Mheshimiwa Rais. Tukizungumzia R4 za Mheshimiwa Rais, hiyo ni approach, ni theory ambazo zinatuguide katika kila jambo tunalotaka kulifanya. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Rais kuasisi R4, zile R4 maana yake kwenye kila jambo ambalo tunataka kulifanya, kazi yetu ni kuzilinki zile R4 katika kila tunalotaka kulifanya. Je, jambo hili linajenga upya? Je, jambo hili linaleta reforms? Je, jambo hili linaleta resilience fulani? Je, jambo hili? Kwa hiyo mambo yote yale ambayo yapo kwenye 4 R's ndio tunasema lazima yawe yanajitrickle down kwenye kila decision ambazo tunazifanya kama reflection ya approach ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kwenda nayo. Na mantiki kubwa sana ya R4, kikubwa pia ilikuwa kwenye masuala ya kutanua zaidi wigo wa kuheshimu haki za wanadamu, haki za watu. Na haki za watu ziko nyingi. Huwa zipo zile fundamental ambazo muhimu sana na ambazo yani hizo wanasema is given, zipo tu pale. Lakini zipo ambazo zingine unaongezewa kwamba una haki ya kuabudu, si una haki ya kufanya nini, lakini zipo ambazo una haki ya kuishi. Hiyo ni automatic tu, ipo, umepewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kwamba hakuna mtu mwingine tena anayeruhusiwa kuweza kuchukua maisha yako. Lakini kwenye R4 kunasema kama hamtazi observe hizi R4, kama kutakuwa na resilience na vitu vingine vya namna hiyo, kama hutakuwa na ule uwezo wa kubounce back from the challenge, baadaye ukajikuta unakuwa na mahasira tu ya muda wote, maana yake ni kwamba mwisho unaweza ukapelekea kwenye mauaji, at the end ukawa umekushanyang'anya haki ya mtu kuishi, na mwisho wa siku ukajikuta umekwenda gerezani, mahali ambako watu wengi wanajaa huko. At the end na kuja kuwa sana matokeo haya ya kinachoitwa parole. Kwa hiyo kwenye kila jambo ambalo tunataka kulifanya, reflection yetu ya maamuzi iwe ni R4 ambazo zimeasisiwa na Mheshimiwa Rais. Na ukiangalia vizuri sasa hivi hata magereza ilivyokuwa zamani na ilivyokuwa sasa, naona siku hizi bado kuna mijadala kwamba tuweke vitanda vizuri, tuweke vyoo viwe safe, tuweke TV kule na kila kitu. Hii nayo ni mitazamo kwenye ulimwengu wa kustrengthen haki za raia, lakini bado wataalamu wataendelea kuyapima zaidi kuhusiana na makosa, mfungwa na hayo mengine ambayo yanajadiliwa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwenye dunia yetu hii kuna mijadala. Magereza yetu sisi ya Tanzania inaweza ikawa tofauti sana labda na magereza ya Manhattan kule Marekani. Inaweza ikawa tofauti labda kwa sababu ya mitazamo, lakini pia inaweza kuwa tofauti kwa sababu ya namna makuzi ya kidemokrasia na makuzi ya haki za binadamu yanavyoweza kutofautiana kutoka kwenye nchi moja na kwenda na nchi nyingine. Lakini pia inategemeana na ukubwa wa makosa. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi vinategemeana mpaka mtu anaweza kuweka jambo fulani. Mara nyingi huwa nawaeleza wenzangu, hata msomi unaposoma kitabu, unapofanya literature review, una review literature kwa ajili ya kupata ukweli fulani, huwezi ukasema tu according to Muliro 2022 amesema parole ni 1 2 3. Kabla haujaichukua na kuwa ni relating literature, lazima kwanza usome vizuri falsafa, ideolojia, misimamo ya author mpaka iliyokuja kupelekea akaamua kuhitimisha kwamba hiyo ndio iwe tafsiri au hiyo ndio iwe fasiri. Ukikopi tu na kupaste kwamba according to fulani mwaka 2024 alisema human rights ni 1 2 3, huyu mtu anaweza kuwa na background tofauti sana na author mwingine, na historia zao ndizo zikawakaziibua kuja kuandika kitabu na definition hiyo ambayo imeandikwa. Kwa na wewe inabidi ujipime vizuri, hasa hasa lengo lako ni nini. Kwa hiyo mambo haya yote ndugu zangu, tunasema lazima unapofanya reference, na nyinyi mnakwenda kufanya reference, mnakwenda kufanya rejea. Sasa lazima pia muwe makini kuhusu rejea mnayoifanya na umadhubuti wake. Je, hiyo rejea ipo kwenye kacha ipi? Hiyo rejea ipo kwenye ukweli upi? Hiyo rejea ipo kwenye filosofia gani? Je, tuko kwenye mwelekeo huo? Ndio maana mnakuta sisi kwetu mtu anaweza akasema huyu mtu amekuja kwangu mimi kama mwanaume ananitongoza, anataka kunioa. Maana yake huyu mtu ananitukana na kuniona mimi shoga. Anaweza akachukua mambo hayo akafika nayo mpaka mahakamani na mtu akashinda kweli, akapelekwa gerezani. Lakini ukienda kwenye baadhi ya nchi zingine, jambo hilo linakuwa ni sehemu ya haki ya mwanadamu. Si kama tunaona mpaka hapo. Kwa hiyo wewe ukifanya tu reference kwamba kwa huyu bwana au kwa huyu bwana, manake mtakuwa hamwendi sawa sawa. Nafikiri kutoka ofisi ya DPP na wazee wangu labda kina Mlilo mnafahamu hili. Hata ukichukua kesi kwa mfano ya bwana Lord Denning, ameendesha kesi nyingi sana kule Uingereza kule. Lakini ukiangalia vizuri sana yule bwana jinsi alivyokuwa nani hizo kesi zake, utaona kabisa kwamba ni quite different na msimamo na mtazamo wa kawaida ambao sisi tungeweza kuwa nao. Sasa hayo nayo yanakwenda, ndio maana nasema mwanasheria lazima ujijaze na kesi nyingi, lakini uweze kuhitimisha tu kwamba kesi hii tunakuuliza context yake ilikuwaje? Je, kulikuwa kuna mazingira gani? Ilikuwa ni time ipi? Ili tuhitimishe hayo ambayo tumehitimisha. Kwa hiyo na ninyi kama bodi ya parole tunaamini kwamba rejea ambazo mtaendelea kuzifanya zitakuwa as authentic ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Katibu tawala hapa amesema kwamba tunakwenda 9 Disemba, nyakati ambazo mara nyingi Mheshimiwa Rais kwa mamlaka yake huwa anaweza kutangaza misamaha ya wafungwa ambao wanaweza kuwa wako magerezani kwetu. Lakini nyinyi mnafahamu kwamba msamaha ule rais haibuki tu kwamba sasa wamesamehewa. Hapana. Nafikiri kuna mnyororo wa ushauri, kuna mnyororo wa observations ambazo zinatoka huku chini zinakwenda juu mpaka Mheshimiwa Waziri wetu anakwenda sasa kumkabidhi Mheshimiwa Rais pamoja na vyombo vingine vingi ambavyo vinahusika na masuala haya. Na jambo la mwisho, mnafahamu siku chache zilizopita Mheshimiwa Rais aliunda timu maalum ya haki jinai. Na haki jinai ile imeleta mambo mengi ambayo imeobserve mambo mengi. Lakini katika kuobserve mambo mengi, ninyi pia mna nafasi ya kuyachukua yale ambayo wameya observe na kuyaweka kwenye context sasa ya bodi ya parole na kuona kama yanaweza kuwa ni msaada au yanaweza kuwa ni msaada baadaye au yalikuwa ni msaada jana. Kwa hiyo hizo nazo ni rejea katika kazi zenu. Tume ya Haki Jinai inaweza pia kuwa sehemu ya urejeleo katika majukumu yenu ya kila siku, pamoja na vitu vingine hivyo vingi ambavyo vipo kwenye ulimwengu wetu. Kwa hiyo yote yale Mheshimiwa Rais anafanya kwa ajili ya kureform, anafanya kwa ajili ya kurebuild, anafanya ili kutoa message kwamba lazima tuwe na resilience na vitu vinginevyo vingi ambavyo vipo kwenye ulimwengu wetu wa kiutawala. Mnakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais, marais wengi wanakwepa wanapopelekewa kwamba wanyongwe hawa, wengi wanakwepa kusaini. Na nadhani kesi kwa wanasheria mnafahamu, kwa kwetu hapa nadhani tunaweza tukarejelea sana kesi ile ya miaka ya 70, sijui miaka gani ile, wakati wa kina Mzee Mwamwindi na kina Mzee Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sisi wote ni viongozi hapa. Huwa unaweza ofisini kwako ukafanya maamuzi kuhusiana na mtu fulani, lakini in the near future, baada ya miezi miwili mitatu, wanasema truth ikasogea zaidi kwenye macho yako. Ikisogea zaidi kwenye macho yako, sasa ndo unakuja kuiona a true color of your decision. Ndio unakuja kusema, ah, kumbe bwana nilikosea sana. Sasa Ungelikuwa umekwisha ua, maana yake hauna namna tena ya kuweza kurudisha, hauna namna tena ya kuweza kujisahihisha. Kwa hiyo ukiona Mheshimiwa Rais haweki sahihi yake ya mwisho kwamba sasa anyongwe, maana yake yupo kwenye mafikirio ya kawaida kwamba hivi ikitokea kesho ikaonekana na ukweli kabisa kwamba huyu si yule aliyebaka, je, itakuwaje? Kwa sababu ndio pale misingi inakuja. Je, sheria ni ukweli au ni maelezo? Sasa hiyo ni nini sasa? Kama ni ukweli, maana yake tunamaanisha kwamba utabaki hivyo hivyo bila kubadilika. Na kama ni maelezo, basi itategemeana na ufundi wa namna unavyopanga maelezo, ili mwisho wa siku iwe package ya philosophy, psychology and language. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo niliona niyaseme kidogo kwenu, na kwa sababu mnafahamu sheria hizi za parole namna ambavyo zilikuwepo na namna tunavyozitumia, na wote najua mmekushajipitisha kiasi cha kutosha. Niwashukuru sana kwa kukubali kuwa sehemu hii, lakini zaidi kama walivyosema wenzangu, tuwaombee kila la heri ili Mwenyezi Mungu awe sehemu ya kuweza kuwasaidieni muweze kutoa ushauri na muweze kufanya decision zile ambazo mnadhani zinaweza kuwa msaada mkubwa sana nzuri zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema haya, nakiri kuwa leo tarehe 30 nimeizindua rasmi bodi hii ya parole na wajumbe wote ambao mmeteuliwa kuwa sehemu ya bodi ya parole ya mkoa wa Dar es Salaam.
Tushukuru kwa kuteuliwa au kuendelea kuwa kwenye bodi hii. Nadhani hiyo ni sehemu ya uaminifu katika wale ambao wamekuwa wakifuatilia jukumu letu hili muhimu, jukumu ambalo linazigusa haki, linagusa sheria, lakini pia tunaifanya kazi ambayo inakutana na mtizamo wa jamii katika maamuzi yetu. Wakati tukishughulikia sheria hii pia tunakumbana na changamoto katika jamii. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa, ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inahitaji utulivu, kazi ambayo inahitaji kufikiri kama sehemu ya sheria in baadhi ya masomo ya jurisprudence. Yaani unafikiria pamoja na sheria, lakini unaangalia jamii inatupokea vipi kwenye maamuzi yetu. Kwa hiyo ni kazi kubwa, na kwa sababu nimeambiwa nishukuru, mimi nadhani nisiende kwa kina zaidi. Niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuja, lakini pia mwenyekiti kwa kutukutanisha, daktari kushiriki na members wote hawa. Naona wote wana majukumu makubwa na muhimu sana. Sisi tunaahidi tutatimiza majukumu yetu kwa kuzifuata sheria, lakini kwa utulivu, na maamuzi tutakayokuwa tunatoa yasiwe na chembe ya dosari ya fikra ambazo zinakuwa ni tofauti na maamuzi ambayo yanataka kukidhi sheria hii.